Yesu juu ya wao wawili waliojenga nyumba, moja juu ya mwamba, mwingine juu ya mchanga, si ndio?
Kipindi fulani na unawaambia tukutane ili tuendelee kufundishana ama kufundisha neno. Kwa hivyo kipindi wale watu unawapata ndio unaenenda nao katika kuwafundisha Biblia na kuwafanya wanafunzi ndio waweze kuwa wafuasi wa Yesu ambao wamekomaa na wanazaa matunda.
Na wa Yesu. Nimeona hapa Kenya hasa, nimeona ukisema toa ushuhuda wako, oh, Mungu wakati fulani nilikuwa na nini ulcer na nilipoingia kwa maombi Mungu aliniponya bila upasuaji na aliniokoa hapo hapo, na nilifikiri ulimwamini, ulimkiri Yesu, sijasikia, sijui, lakini wanatumia Isaya na Yesu anajali. Yesu aliniponya mara mbili ya ajabu katika maisha yangu, nisiseme uongo, lakini na hasa mara moja kwa ajabu, lakini najua anatujali mambo yetu ya kimwili, lakini wokovu sio hiyo. Sawa? Tunahitaji kuelewa hivyo, na wanatumia Isaya inaposema kwa mapigo yake tumeponywa, sijui hapo. Kumbuka damu ya Yesu. Tulizungumzia mistari ya damu ya Yesu. Haisemi hata mara moja kwamba tumeponywa kimwili na damu ya Yesu. Haisemi hivyo. Na hata hapo kwenye Isaya ni unabii wa yule Mesia ambaye angekuja na kutoa damu na kufa kwa ajili yetu msalabani ili tupate uzima wa namna gani? Wa milele, uzima wa kiroho. Je, Mungu anaponya kimwili? Ndio. Siseme haponyi, anaponya. Na tusimwombe atuponye? Hapana, tumwombe atuponye. Lakini ulipookoka, wokovu wako ulikuwa wa kiroho, si wa kimwili. Tunahitaji kuelewa hivyo. Ni kwa uzima wa milele, si uzima wa milele kwa mwili wangu mimi. Nitakufa. Watu hawapendi kutaja maneno hayo hapa, lakini ni Isaya 53. Sitaki kuingia sana kwa sababu lakini ni muhimu ieleweke kwamba mawazo hayo ya uponyaji wetu wa mapigo ya Yesu, uponyaji wa kimwili, ni mawazo ambayo si kweli, na wataalamu wa neno wote wanasema hii ni wa kiroho, ni unabii tu, ni unabii unaotabiri kuja kwake Yesu Kristo mara ya kwanza hapa duniani mwana wa Mungu alipokuja kuwa Yesu hapa. Kwa hiyo na mapigo yake ambayo alipata kwa uzima wetu wa kiroho. Tusipunguze thamani ya uponyaji wake wa kiroho. Na mara nyingine nitasema hivi kwa upendo, nadhani sisi wanawake tunathamini uponyaji wa kimwili zaidi ya uponyaji wa kiroho, uzima wa milele. Sijui kama ni kweli, lakini naona tukiumwa, na ninajua nilikuwa na saratani na nilikuwa na ugonjwa ulionifikisha mlangoni pa kifo. Daktari yangu aliniambia baada ya kuponywa, aliniambia Mungu, nilimwambia kweli wanawake waliniombea, na huyo alikuwa si Mkristo, alikuwa Myahudi. Alisema, wow, Mungu wako anajibu maombi kwa uponyaji wa kimwili alifanya. Na najua nilipoanza kuumwa unakata tamaa. Unapougua hasa unakata tamaa, si ndio? Na sisi wanawake tunathamini uponyaji wetu wa kimwili zaidi ya uponyaji wa kiroho. Na kwa sababu hii tunashika mistari nje ya mazingira au mazingira yao na kuyatumia vibaya. Na tunawaacha wachungaji kadhaa kufanya hivyo pia. Tusiwe, ukiwa mchungaji hapo, usifanye hivyo na neno la Mungu. Tutumie kwa sahihi neno la kweli. Kwa hiyo, na labda mafundisho hayo yamekuwa mafundisho mlioamini Kwa sababu umesikia sana na siwezi kuhesabu ni mara ngapi ambayo nimesikia Isaya 53 kutumiwa vibaya katika maombi. Ni mara nyingi huku Kenya. Lakini na inaniumiza kwa sababu ninasema Mungu bila kuelewa wanakanyaga damu ya Yesu Kristo. Tufanye maombi kwa uponyaji wa kimwili, lakini tukumbuke kwamba damu yake ilimwagika kwa ajili ya uzima wetu wa kiroho. Jambo hilo ni muhimu. Okay, samahani. Mimi nina shauku kubwa kwa neno la Mungu. Nalipenda sana. Kwa hiyo, kwa ushuhuda kuna namna mbalimbali. Lakini kwanza tunaanza na Mungu, sio sisi. Tunasema lakini ni ushuhuda wangu. Hapana, ni ushuhuda wa jinsi Mungu alivyokuokoa. Halafu ni ushuhuda wako. Ni ushuhuda wa Mungu kwanza na uwezo wake. Kwa hiyo kila wakati unaweza kuanza na sentensi moja, nataka kumshukuru Mungu sana kwa jinsi alivyoniokoa mimi nilipokuwa mwenye dhambi. Kitu kama hicho, kitu rahisi, si? Lakini unaanza na Mungu kwa sababu wokovu ni wa Mungu. Kwa hiyo tunaanza hapo. Na hata mimi kwa miaka sikufanya hivyo, lakini nilianza kufikiria kila tunapofanya, Biblia inaanza na Mungu. Hapo mwanzo ilikuwaje? Inasema kulikuwa Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwa na Mungu. Biblia inaanza na nani? Inaanza na Mungu. Si. Tulifuata, lakini kwanza inaanza na Mungu. Kwa hiyo kila tunapofundisha tuanze na Mungu kwa masomo yetu. Alafu hatua ya kwanza, anza na Mungu, mpe Mungu sifa. Andika sifa kwa herufi E hapo, kwa wokovu wako. Onyesha wokovu unatoka kwa Mungu, na kama tungeenda kwa Tito tungeona hivyo. Na samahani, lakini kwa muda mnaweza kurudi kufanya marudio siku ukitaka. Hatua ya pili, kwa hiyo anza na Mungu. Hatua ya pili, eleza historia yako kabla ya wokovu. Kabla hujaokoka ilikuwaje? Huhitaji kuongea sana, inategemea muda wako. Leo mtakuwa na dakika 3, huwezi kutuambia nyingi sana. Kama uliokoka ulipokuwa mtu mzima, utakuwa na historia ndefu, lakini fupisha hapo ili tupate kuelewa ulikuwa mwenye dhambi hapo. Sawa, kwa hiyo kumbuka ushuhuda, samahani. Ya hatua ya pili, tumia busara. Kama ulikuwa malaya, sidhani, sijui, lakini inawezekana. Kama ulikuwa malaya, si lazima kuongea na kila mtu ambaye ulikuwa naye wakati. Unaweza kusema bila kusema yote. Tutumie hekima. Kuna watu wa namna gani, kuna rika gani, kuna jinsia gani, kuna nini mbele yetu. Tumia hekima, ningeshauri. Kwa sababu nimewahi kusikia ushuhuda za watu na uliona aibu wewe mwenyewe na watu wote na Waafrika wa Mashariki wanacheka. Mimi ninafanya kama siwezi kuamini. Nini mnacheka kama kwa sababu unaona aibu? Lakini na sisi wazungu tunajificha. Lakini tusifanye kwa namna itakayoaibisha watu wanaosikiliza. Kumbuka, ushuhuda ni kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo tumheshimu Mungu hapo. Namba 2, lengo lako ni kumtukuza Bwana, Mungu, kumtukuza, andika, kumtukuza. Katika yote, hata historia yetu, Mungu anaweza kutukuzwa katika historia zetu, nyuma zetu. Namba 3, usizidishe simulizi kuwa ya ajabu. Sawa. Maana yangu, yani kusema mambo ambayo hayakutokea. Okay. Kwa sababu mara nyingi tunapenda kutoa story nzuri sana itakayopendeza, itakayovuta watu, na tunaweka labda kidogo, tunakuza mambo kidogo jinsi ilivyokuwa. Tusifanye hivyo. Sema kweli, sema kweli. Sisi ni Wakristo. Neno ni neno la kweli. Sisi tuwe wasema kweli. Sawa? Kwa hiyo Mungu anatumia ushuhuda wako. Si juu yako kumwokoa yule mtu. Ni juu ya Roho Mtakatifu.
Yes.
Kwa hiyo unapotoa, toa kwa imani tu, toa kumtukuza Mungu tu, kwa kumtukuza Mungu na kumbariki yule ambaye anasikia, si kuwavuta watu. Na tumezoea hapa Kenya namna ya mafundisho na mahubiri na tunajua tunafanya show zaidi ya kweli. Tusifanye show, tufanye kweli, hasa katika ushuhuda. Simulia B yale yanayotoa maana vizuri. Kwa hiyo katika hatua ya pili, simulia yale yanayotoa maana, si kila panya route. Tusifanye panya route 10 katika ushuhuda moja. Umenipata? Na watu wanaanza hasa kwa lugha ya Kiswahili, ukizunguka mbuyu sana unaanza kupotea. Mtu anapofika upande mwingine wa mbuyu, kwa sababu mbuyu ni mkubwa, si ndio? Kwa hiyo anapofikia upande mwingine huwezi kumwona na kumfuata vizuri, unasema umepotea hapo, si nimepotea hapo. Kwa hiyo si kila jambo la historia yako, tumia point zinazofundisha, sawa? Maelezo pia. Kwa hiyo simulia yale yanayotoa maana, si kila jambo. So namba 1 kwenye 9, ukurasa wa 9, maelezo kidogo ya malezi yako labda yanahitajika. Kama hujalelewa vizuri au kama umelelewa vizuri, sijui, lakini maelezo kidogo. Hali yako ya kiroho kabla ya Kristo, ulikuwa mwenye dhambi. Tusome Efeso 2:1-3. Nadhani ni muhimu tusome hapo sasa. Efeso
Nasoma.
2:1-3.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendelea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama wengineo wote.
Kwa hiyo Paulo anafanya kama si ushuhuda wake tu, lakini kwa sisi sote kuonyesha kama kabla ya Kristo tulikuwa hivyo. Kwa hiyo unajua habari zako, lakini sisi sote tulikuwa wenye dhambi, sisi sote tulikuwa na hali kabla ya Kristo. Kwa hiyo tueleze hivyo ili watu waelewe, sawa, jinsi tulivyokuwa. Kwa sababu tunapoongea na watu, Kenya ni nchi ya Kikristo sana na watu wengi wamesikia kuhusu wokovu na mambo mengineyo. Kwa hiyo tunaanza hata sisi Wakristo kudhani wote wanajua tayari. Lakini si kweli. Na ni vizuri waelewe kwamba sisi tulikuwa wenye dhambi, na mimi nilikuwa mwenye dhambi. Mimi nilikuwa mtu nje ya Yesu hata nilipokuwa mtoto, niliokoka nilipokuwa mtoto, lakini nilikuwa mwenye dhambi hata hivyo Biblia inafundisha. Namba 3, hatua ya tatu. Kwa kwanza ni anza na Mungu, halafu historia yako. Historia ni neno la pili. Ya tatu, hatua ya tatu, eleza muda sahihi. Labda hukumbuki tarehe sahihi, lakini kama umeokoka unahitaji kujua kuna wakati unapoweza kukumbuka katika maisha yako ulipookoka, ulipomwamini Yesu, ulipomkiri, kitu kama hicho. Na tumeshasoma, hatutasoma tena Warumi 10:9 na 10. Lakini kama unasema tu, well, nilimsikia, nilisikia hivyo katika ushuhuda wa watu. Ilikuwa siku moja na niliombewa sana na nilimsikia Yesu kuingia kwangu na kunisaidia. Hapo sijasikia nilimwamini mimi. Ni kama Roho alikuja na kunijaza na hujafanya hata kuamini kwa moyo wako, kumkiri Yesu.
Ni kama na nilikuwa tofauti kuanzia siku ile. Hapana, unahitaji kujua kwamba umemwamini. Anataka moyo wako, anataka kujua wewe mama umemwamini, wewe umemkiri. Kwa hiyo unahitaji kueleza muda sahihi wa wokovu wako. Ni muhimu. Na hata ukiangalia, hatutasoma, hatuna muda na nimehangaika, lakini na pia, okay, kwa hiyo tutaingia hapo. Eleza wakati ulipomwamini na kumbuka ufufuo wa Yesu katika ushuhuda wako. Kumbuka unapoeleza wakati ulipomwamini, kumbuka Injili ya Yesu. Injili ya Yesu ni kifo chake, ni kifo, mazishi na ufufuo wake. Tunahitaji kukumbuka kwa sababu bila ufufuo hakuna wokovu. Na natumaini sisi tunahitaji kuelewa hivyo. Tunapomwamini, tunaamini alikuja hapa duniani, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu msalabani, alizikwa siku 3 na alifufua. Hatutaenda hapo, lakini Wakorintho wa kwanza mlango wa 15, ukianza kusoma hapo mwanzoni utaona Paulo anaandika Injili ya Yesu Kristo ni nini, na ni kifo chake, mazishi na ufufuo wake. Na hizi ni muhimu, na sijaandika hapo, lakini Injili ni muhimu, na nilifanya kosa tena katika noti zangu kutoandika Injili ya Yesu Kristo na kuandika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa hiyo tueleze wakati ule tulipojua tumepata wokovu, tulipomwamini na kumkiri. Halafu mifano ya kibiblia hapo hutatumia, lakini niliweka Paulo aliokoka katika barabara iliyoelekea nini kwa Kiswahili, Damascus kwa Kizungu, Dameski. Asante. Kwa hiyo Paulo aliokoka hapo hapo, alimwamini Mungu, alifanya jambo la ajabu na yeye, lakini alihitaji kumwamini na alikata shauri kumfuata katika maisha yake. Lydia Biblia inasema kwenye Matendo alikubali maneno yaliyosema. Na mlinzi pale gerezani, nifanye nini kwenye gereza la pale Filipi, alisema nifanye nini niokoke? Wakati usiku wa Paulo na Sila kufunguliwa gerezani kwa mtetemeko wa ardhi, na ilikuwaje? Mlinzi alikuwa karibu kujiua, lakini Paulo alisema usifanye hivyo, usijiharibu, usijiue. Na huyu alisema nifanye nini? Na alisema muamini. Umwamini nini? Jina la Yesu na utaokoka. Hapo kwenye Matendo, sijaandika namba 3 hapo chini ya Lydia, mlinzi wa gereza, Matendo 16:27, unaweza kusoma habari zake, 27 mpaka 31. Mlinzi wa gereza, Matendo 16:27 mpaka 31. Okay. Sasa tusonge mbele. Matendo 16:27 mpaka 31. So tunaeleza muda sahihi wa wokovu ni namba 3. Namba 4 ni kueleza mabadiliko yako ulioona ulipookoka. Na labda siku ile hatuhitaji story ya jambo la ajabu sana. Niliokolewa nilipokuwa na miaka 7 tu. Na si kwamba mambo ya ajabu yalitokea, lakini nilimwamini na nilimkiri. Mama yangu alinileta kwa Yesu na nilitamani sana, na nitakuelezea kidogo baadaye. Lakini hatuhitaji, watu wengi pia wanahisi ni uponyaji wa kimwili na wanahisi kuna habari ya ajabu inayosindikiza wokovu. Si lazima kuwa na habari za ajabu. Si lazima kuwa na tukio Lakini tunapenda hadithi kama hizo, hadithi za ajabu. Lakini kumbuka Yesu alisema ni kizazi kiovu kinachotafuta ishara. Sawa? Kwa hiyo si lazima kuwa na ishara. Tuwaambie historia yetu tu ya wokovu. Okay, so hatua ya 4, eleza mabadiliko yako. Sawa, jinsi ulivyoanza kubadilika kwa namna mbalimbali, jinsi ulivyoanza kuguswa au kusikia vibaya ulipofanya dhambi au mambo mengineyo kama hayo, au jinsi ulivyotamani kusoma neno au kufanya maombi au kuimba nyimbo za sifa, jinsi ulivyotamani kuachana na dhambi zako kidogo, mambo kama hayo. Matendo na mawazo yaliyogeuzwa, ongea juu ya hayo. Korinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 inasema mtu akiwa ndani yake amefanywa, sijakariri vizuri kwa Kiswahili, amefanywa kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo kumbuke hivyo, kuna kiumbe kipya. Kila mmoja wetu kama tumeokoka, tumefanywa kuwa kiumbe kipya. Ya kale
Yamepita.
hatuvuti, hatuweke minyororo na nini na kuvuta. Tukifanya hivyo inaonyesha kwamba wokovu wetu hatujaamini wokovu wetu, kwa sababu tunabaki na yale ya Yesu ametufanya kuwa watu wapya, kiumbe kipya, tofauti, mabadiliko. Kwa hiyo hatua ya 4, na hata tukisoma hapo kwa Biblia utaona kwamba Paulo alibadilika, Lydia alibadilika, mlinzi wa gereza alibadilika. Na nadhani tusome hapo, sijaweka hapo tena mlinzi wa gereza chini, lakini Matendo 16:32 hadi 34. Baada ya kuokoka, baada ya kumwamini Yesu, Biblia inatuambia nini kuhusu mlinzi wa gereza?
32.
16:32 hadi 34. Nani anaweza kutusomea hapo?
Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Akawaletea juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu.
Okay, tunaona mabadiliko. Unajua huyu mlinzi wa gereza alikuwa bila shaka mtu mkali. Askari walimpiga Paulo na Sila, ilikuwa desturi, walipigwa, waliwekwa gerezani, hakuwajali kabisa bila shaka. Halafu usiku aliona, alihofu maisha yake, kwa hiyo alipofikiri, oh, sasa wametoroka wote kwa sababu wamewekwa huru, watatoroka kwa sababu hali ya gereza ni hali mbaya sana kuliko hali za gereza za siku hizi. Kwa hiyo Paulo yeye alipomwamini Yesu na mabadiliko yalitokea. Kwanza walisikiliza neno la Mungu, halafu aliwachukua, na kwa mtu mwenye mtu wa askari wa gereza au mlinzi wa gereza kufanya jambo hilo na wafungwa ni jambo la ajabu, lakini ni mabadiliko ya neno la Mungu. Hakuwajali kabla hajaokoka, sasa anawajali. Aliwasikiliza na maneno yao alipoongea naye kuhusu neno la Mungu. Halafu aliwachukua, aliosha mapigo yao aliyowapa yeye na askari zake. Halafu alikubali kubatizwa yeye na familia yake wote, aliwapa chakula, walishangilia. Mabadiliko yalikuwa makubwa sana katika maisha yake. Kwa hiyo mabadiliko, tuongee kuhusu mambo hayo. Halafu mwisho, baada ya kuongea kuhusu mabadiliko yako baada ya Kristo, fanya mwaliko wa kumwamini. Unaweza mwaliko, ninaposema mwaliko, Si kwamba mwaliko wa kanisa ni nafasi kwa mtu kumwamini Yesu Kristo. Sema hivyo ndivyo ilivyokuwa katika maisha yangu. Sasa ningependa sana kukupa wewe nafasi kukuuliza, je, unataka kuokolewa na Mungu pia? Unataka kubadilishwa naye na kuishi katika ufalme wake, kuwa mojawapo wa mwili wake, mambo kama hayo. Halafu wakikubali, utawapa nafasi kufanya maombi. Na mimi nimeona mara nyingi baada ya kuwaelezea mistari fulani ya wokovu, uwape wao nafasi ya kuomba wao wenyewe. Sala ya toba si sala ya Biblia. Si, hakuna, angalia hapo, huyu mlinzi alisema yani pasa nifanye nini nipate kuokoka? Na walisema mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Yani wakimwamini ni maana yake, si kwamba wataokoka kwa sababu yeye aliokoka. Lakini umepata kuelewa kwamba hakuna mfumo fulani kwa wokovu. Ni huyu mtu na imani yake na kumkiri Yesu. Na kwa hiyo anaweza kuomba kwa hiyo mara nyingi nikiongea na mtu na akisema nataka kumwamini Yesu, nitasema okay, ufanye maombi. Umwombe akusamehe dhambi zako, utubu hapo, umwamini na kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka. Na ninawaacha kuomba kwa maneno yao. Roho Mtakatifu atawasaidia ingawa labda hawajui neno. Na nimeona hivyo na Mungu atatusaidia sisi hapo. So, sema mistari ya wokovu, na nimeacha mistari fulani kwa ajili yenu. Ningependa kuwakumbusha kuhusu Rumi pia 10:9 na 10, ambayo tumeshasoma juu na sehemu nyingine, lakini soma mistari kadhaa na mnayajua, sijaweka yote, kuna mingi mingi sana, lakini unaweza kufanya utafiti wenyewe. B, uliza swali la mwaliko. Kwa hiyo kwenye A andika mstari au mistari, mstari wa wokovu au mistari ya wokovu ni sawa. Uliza swali la mwaliko. Je, uko tayari kumwamini Yesu kwa moyo wako? Au kuwa mwokozi wako? Au chochote kama hiyo. Alafu basi. Kwa hiyo kuna Mungu, anza na Mungu, historia fupi. Lakini ningependa kwa kila mama hapa kutafakari. Nataka kusema kuna mazoezi ya kwanza. Kwa hiyo sasa nitawaacha kukaa peke yenu kutafakari wakati wa wokovu wako, ushuhuda wako, na jinsi ambavyo ungeweza kutoa ushuhuda wako kwa dakika 3. Ni fupi. Huwezi kusema mengi katika dakika fupi. Nitatoa ushuhuda wangu kwanza, nitakuwa wa kwanza wa kwenda kwa kipindi kile. Lakini nataka kwa sasa ukae, ukitaka kuandika mawazo fulani ya kukusaidia, points fulani kwa historia, wokovu, pointi ya wokovu, mabadiliko, sijui, fanye hivyo. Lakini kumbuka dakika 3 si muda mrefu. Ni muda mfupi sana. Kwa hiyo katika muda wa sasa natumaini mtakaa peke yenu kutafakari juu ya wakati wako wa wokovu. Mazoezi hayo ni kuwasaidia, kwa sababu tuna hofu mara kwa mara kufanya hivyo. Kwa hiyo ninawasaidia hapa, tusiwe na hofu. Anza na Mungu, sentensi moja, historia yako kifupi, pointi ya wokovu, mabadiliko, mwaliko. Sawa, sisi tumeokoka, lakini mwaliko ni je, na unataka kumfuata Yesu au kumwamini Yesu kuwa Mwokozi au kitu kama hicho. Okay. Wa Yesu juu ya wao wawili waliojenga nyumba, moja juu ya mwamba, mwingine juu ya mchanga, si ndio?
Kipindi fulani na unawaambia tukutane ili tuendelee kufundishana ama kufundisha neno. Kwa hivyo kipindi fulani wale watu unawapata ndio unaenenda nao katika kuwafundisha Biblia na kuwafanya wanafunzi ndio waweze kuwa wafuasi wa Yesu ambao wamekomaa na wanazaa matunda.
Na wa Yesu.